Itifaki ya makubaliano inayoweka mawanda ya hayo mashirikiano na maeneo ambayo yatakayohusika. Na kwa sababu ni itifaki ya makubaliano, kwa mujibu wa katiba yetu, mikataba hii ya aina hiyo ya nchi na nchi lazima iridhiwe na bunge. Sasa ikisharidhiwa sasa ndio sasa ni nchi na nchi, na ndio maana amesaini Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa unapokwenda sasa kwenye utekelezaji ndio. Asante sana. Kwa hiyo kama nilichokuwa najaribu kusema kwamba hii itifaki ya makubaliano sio mkataba wa biashara, bali ni itifaki ya makubaliano inayoweka mawanda ya mashirikiano kwa kadri nitakavyofafanua sasa kifungu kwa kifungu. Baada ya hapo ndio tutakwenda kutengeneza mikataba sasa ya biashara, kwa sababu watu wengi wana hamu na tunashukuru kwa sababu wametangulia mbele kule kwenye mikataba ya biashara na kusema ukomo, ukomo, ukomo. Tutaweka tu, anatulipaje, tutaweka tu kwenye mikataba ya biashara pamoja na zile concession agreement. Kwa sasa niende kwenye vifungu kwa vifungu. Mkataba huu tumekuja nao na uko wazi tu, tunaweza kuzungumza kwa pamoja vifungu kwa vifungu. Kwa hiyo tutazungumza vile vifungu vya kama alivyosema wakati nakaribishwa kwamba vile vifungu ambavyo ni vya tunadhani kwamba ni muhimu vikafafanuliwa zaidi. Kwa hiyo kuna kifungu cha kwanza. Kifungu cha kwanza au tuseme ibara hiyo ya kwanza inaelezea kuwa lengo la makubaliano haya ni kuweka utaratibu wa kisheria wa maeneo ya mashirikiano kwa ajili ya kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari kwenye maeneo maalum ya kiuchumi na miundombinu inayoendana na shughuli za bandari nchini Tanzania. Maeneo ya mashirikiano yanajumuisha kujengea uwezo, kuhamisha ujuzi, wanasema kubadilishana ujuzi, weledi au lakini wanasema na kubadilishana teknolojia na utaalamu na kuimarisha vyuo vya mafunzo na intelijensia za masoko. Kwa sababu sasa tunapokwenda kwenye hiyo end to end business concept, maana yake ni kwamba unataka kuhakikisha kwamba unapanua uwezo wako wa kimasoko. Lakini ibara ya tatu ni ushirikiano mwenyewe. Sasa ibara hii ya tatu inaeleza kuwa nchi zitashirikiana kwa lengo la kuanzisha na kuendeleza mazingira muhimu na bora kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za uwekezaji unaolengwa kuwa na wawakilishi wa nchi zetu kwa lengo la kujadili na kuingia mikataba sasa ya biashara na kuona namna itakavyoonekana inafaa ili kuwezesha na kuanza utekelezaji wa miradi husika. Kwa hiyo inaweka huo msingi, ibara ya tatu. Ibara ya nne inazungumzia mawanda ya ushirikiano wa taasisi za utekelezaji. Ibara hii inafafanua kuwa mawanda ya mkataba huo ni kuwezesha utekelezaji wa ushirikiano kama ilivyoainishwa katika kiambatisho cha kwanza cha mkataba. Kwa kule kwenye kiambatisho tumeainisha maeneo ambayo tunaweza kufikiria kuwapa wao kushirikiana na sisi. Ibara ya 10 Inazungumzia usiri wa mkataba. Ibara hii inaweka katazo kwa pande mbili za mkataba kutokuwa taarifa zozote ambazo ni za siri au za kibiashara kuhusiana na mkataba huu kwa mtu yeyote wa third country, mtu yeyote wa tatu, nchi nyingine. Hawa viongozi wa dini ni sehemu yetu. Kwa hiyo hapa wala tukiuki wala sina wasiwasi, ni wetu. Lakini ukiutoa kuupeleka Kenya, ukiupeleka wengine wakaone Tanzania na Dubai, sasa hiyo itakuwa shida. Kwa hiyo tuna kazi ya kulinda hicho kubaliano. Ibara ya 12 ni ulinzi na usalama, na hapa pengine kidogo nifafanue, kwa sababu zimekuwepo hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba bandari ni lango la kuingia nchini, na kwa sababu bandari ni lango la kuingia nchini, huyo mzungumzaji anazungumzia kuiuza, lakini dhana ni kwa sababu hata TICS alikuwepo, ni dhana ile ya ukodishaji, kumshirikisha mtu binafsi katika lango la kuingia nchini ni hatari kwa usalama. Itatekeleza majukumu ya kijamii, zile tunaziita corporate social responsibility, na kulinda kazi na ajira za Watanzania. Mkataba huo mnao, someni hiyo ibara ya 13. Watanzania itakaowakuta na kutoa kwa mafunzo kwa Watanzania kuhusiana na utekelezaji wa miradi husika. Na hapa nifafanue, kuna mtu mmoja kwenye mtandao akasema kwamba sasa mnasema huyu DP World ataleta teknolojia, sasa akileta teknolojia au wazao ajira zao si zinaondoka. Yeye bado yuko kule kule kwenye ile poti ile ya kizamani, ile loading and unloading. Hajui hii sasa hivi inaenda mbali, inachukua mzigo huko inaleta, logistics zimeongezeka. And then inaenda na tawala inapeleka kwenye final consumers. Logistic further zimeongezeka. Na hao wanaoshindana na sisi kwenye bandari wanaumwa na wanaomba ili lisitokee. Na mimi namwamini Mwenyezi Mungu analipenda taifa hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu atatuongoza, tutapita salama. Sababu ni vita ya kiuchumi kama alivyosema Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli kwenye hiyo clip hapo, amesema kwenye maendeleo ya kiuchumi vita inayopigwa inakuwa kubwa, ndio hii hapa leo tunaishi. Kasema kabla hajafanya leo vita hii hapa, tuko hapa leo tunaendelea kutoa. Watu wanachukua maneno mafupi mafupi wanatunga miaka 100. Yaani mimi nitoe nchi yangu miaka 100 tunauza. Haiwezekani. Wakati mwingine unakaa nyumbani na mkeo unalia, hivi hawa wanatungaje hivi vitu? Mkeo anakwambia nyamaza mume wangu, Mwenyezi Mungu yupo. Na leo hapa tuko mbele ya viongozi wa dini, tunadhani tutakwenda vizuri. Lakini nasema mpango wa ushirikishaji wa wazawa, tukaweka maeneo yafuatayo: kutoa kipaumbele kwa makampuni ya ndani. Kuna mtu mmoja anafanya biashara ya malori, analeta mzigo kutoka huko Kigali wapi, sasa anaanza kuogopa, anasema sasa huyu kwa sababu ana maso. Wewe usiogope, si utaingia tu naye ubia, tumeshaweka humu kwenye mkataba, wazawa wa ndani wapewe kwanza fursa makampuni yetu haya kama wana malori. Kwa hiyo akasema makampuni ya ndani katika zabuni mbalimbali, ushauri pale ambapo makampuni hayo yanakidhi vigezo, tumeisimenti kwenye mkataba. Na akienda kinyume, tunaanza kugombana. Kwani TICS ameondoka? Kwani huyu atashindwa kuondoka? Haiwezekani. This is a war. Kwa hiyo lazima tuweke vifungu ambavyo yeye lazima tumbane tutakapokwenda kule kwenye mkataba wa utekelezaji. Na akikiuka, hapana, si tumeweka huku kwenye msingi. Yaani uzuri ukimtengeneza mama kama huyu ambaye anazaa kanuni, wewe kule unaenda kumbana vizuri, akikiuka mnagombana. Lakini baadhi ya miradi inayokwenda kutekelezwa iwe inatolewa kwa kampuni za ndani na raia wa Tanzania. Someni hicho kifungu cha 13. Ndio maana mimi mkataba huu mimi naenda nao kokote kuujadili.
Lakini kutekeleza mpango wa mafunzo na uendelezaji wa raia wa Watanzania. Sasa watu hawawezi kupenda hii kama watu kama Kenya jirani wanapendaje kitu kama hichi? Kusaidia kujenga uwezo wa vyuo vya mafunzo. Sasa wakati tunajadiliana akasema, mnataka hata na vyuo? Ndiyo. Wewe si unataka nikukaribishe nikukodi? Mimi nataka na vyuo kwa sababu sisi kwenye vyuo tuna mapungufu. Wakasema basi hili inabidi lazima tujadiliane na higher authorities. Wakajadiliana, tuliahirisha. Wakarudi wakasema imekubaliwa, tumeingiza vyuo vya mafunzo, tumeingiza. Kuwezesha tafiti na uhamasishaji wa teknolojia kwa wazawa. Maana kumbuka yule mwenyekiti mwenza akasema sasa nyie mnakuwa too much. Sasa ndio biashara. Nikamwambia no, it's business. I'm in business. I need business. Kwa sababu at the end of the day wananchi watataka kuona faida ya huu uwekezaji tunaokwenda kuufanya. Kwa hiyo ni lazima tuwe biased kama wewe unavyokuwa biased. Na alikuwa biased, sasa ndio mapatano ya biashara. Ibara nyingine ni ibara ya 16, viwango vya kitaalamu. Ibara hii inaeleza kuwa DP World na TPA zitashirikiana kubadilishana taarifa na kushauriana kuhusu viwango vya kitaalamu vinavyopaswa kufuata wakati wa utekelezaji wa shughuli za mradi, hasa katika masuala ya usanifu, uendelezaji, ujenzi, uendeshaji, ukarabati, ubadilishaji wa vipuri, kuongeza uwezo wa bandari katika kuhudumia shehena na uhimizaji wa miundombinu mikubwa ikiwemo magati. Masuala haya yatatekelezwa kwa kuzingatiwa viwango vya kimataifa vya uendeshaji wa shughuli za bandari kama itakavyokubalika katika mkataba husika ya miradi. Na uzuri sisi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumemuunda mdhibiti anaitwa TASAC. Maana na mimi ni mdhibiti. Mimi kazi yangu kama mdhibiti ni kupima hiyo mikataba hizi key performance indicators wanazowekeana zinatimizwa. Kama hazitimizwi inakuwa ni kigezo cha kuanza kuzungumza kwa nini utimizi. Kwa hiyo TASAC atakuwepo kupima haya mambo. Hawaachiwi tu peke yao wao TPA na DPA. Kuna taasisi mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini inaitwa TASAC. Na nafikiri katika vitu ambavyo tulikuwa tunashindwana na TICS alishindwa ni hizi. Ibara ya 18, kodi, tozo na ushauri nyingine. Niliona kule kwenye mitandaoni kwamba atakuwa alipi kodi, anaachiwa tu alipwi kodi, na wanasema bila kwa yakini kabisa. Na huko ni kusema uongo. Viongozi wetu wa dini kila siku mnatuasa tusiseme uongo, useme kitu ambacho una uhakika nacho, kwa sababu uongo hatari yake ni kwamba unaweza ukaaminika kuwa ni ukweli, na ukiaminika kuwa ukweli unaenda kutengeneza taharuki. Ukienda kutengeneza taharuki unaweza ukaleta tu madhara mengine ambayo sio mazuri kwa taifa, na tukafikia mahali tukasema tuache tu, alafu kesho mnasikia mzigo wa huko Kigali watu unaanza kwenda Beira. Beira sasa hivi wanachangamka kweli kweli katika kuhakikisha kwamba wanavuna ule mzigo kule ili wampate huyu mwekezaji, wanamuita mwekezaji mahiri. Kwa hiyo masuala ya kodi, tozo na ushuru zote yameainishwa vizuri kwenye ibara ya 18 ambayo inaeleza kuwa kodi na tozo na ushuru zitakusanywa katika utekelezaji wa mradi kwa kuzingatia sheria za kodi zilizopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 21, sheria zinazosimamia makubaliano. Sasa hapa kidogo pia itabidi nishereheshe vizuri. Ibara hii inafafanua kuwa makubaliano haya yanaweza, ibara hii inaeleza kuwa sheria itakayosimamia makubaliano ya IGA, yaani itifaki hii ya makubaliano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Emirati, kwamba yatasimamiwa na sheria za Uingereza. Sasa kule kwenye mitandao ya kijamii wakasema, oh, Sasa makubaliano haya yanasimamiwaje na sheria ya Uingereza? Kwa nini yasimamiwe na sheria ya Tanzania? Mimi ni mtaalamu na mbobezi wa sheria za kimataifa. Inapokuwa makubaliano kati ya nchi moja na nchi nyingine, suala lolote linalojitokeza litakalohitajika kujadiliwa kisheria au kutatuliwa kisheria kama ni mgogoro, haiwi sheria ya Dubai wala sheria ya Tanzania. Ikiwa sheria ya Dubai watajipendelea wao, ikiwa sheria ya Tanzania watajipendelea Tanzania. Yaani nchi mbili haiwezi kuwa sheria ya Dubai wala sheria ya Tanzania, inakuwa sheria ya nchi ya neutral ya tatu. Na tunapochagua English law hivi, jamani, kwa wale ambao tunafahamu hivi, position ya English law kwetu sisi common law country na nchi ya Kiarabu ile, ipi inakuwa advantageous zaidi? Kwa hiyo ni lazima muwe na hiyo sheria. Lakini sasa kwenye ile mikataba ya biashara sasa ya utekelezaji ile ndio inaendelea sasa. Ibara hiyo ya 21 inasema sheria zitakazosimamia HGA, ndio hiyo mikataba ya biashara na mikataba ya utekelezaji zitakuwa sheria za Tanzania, kwa sababu pale sasa, kwa sababu mle tumeshamwambia huku tumeweka msingi kwamba hiyo kampuni itakayokuja hapa, hiyo DP World, lazima iwe kampuni ya Tanzania. Maana yake lazima akajisajili BRELA. Kwa hiyo itakuwa DP World Tanzania sijui nini nini. Akishajisajili tu BRELA tayari ameshakuwa subject wa sheria ya Tanzania, ameshakuwa anawajibika na sheria za Tanzania. Kwa hiyo hawezi kuingia mkataba na TPA kwa sheria nyingine yoyote isipokuwa ya Tanzania. Kwa hiyo mkataba kati ya TPA na DP World ni sheria ya Tanzania. Mkataba kati ya nchi na nchi, hao ndio watatumia sheria ya nchi ya tatu patapotokea matatizo. Kwa hiyo hilo nafikiri ni muhimu likaeleweka na linachanganya kwa sababu watu wengi wanafikiri huu ndo mkataba wenyewe wa biashara. Sasa kwa nini wanasema sheria? Hii ni itifaki, huyu ni mama anazaa fundamental principles of how are we going to do business, how are we going to enter into those business agreements, contracts huko mbele. Kwa hiyo ile yote itakuwa governed na sheria za Tanzania. Lakini pia nikasikia kule kwenye mitandao kwamba mkataba huu haurekebishiki, yani ukiuingia ndio umeuingia, umekwama, hauna marekebisho. Mkataba wa TICS ndio ulikuwa urekebishiki, ule wa zamani, tulivyokuja kuuvunja ndio tukaweka. Kwa hiyo mkataba wa TICS ni mafunzo ya mistakes zilizofanywa huko zamani. Kwa hiyo kipengele cha amendment kwetu sisi timu ya majadiliano na mwenzangu Advocate Musa Mbura yule pale, bosi wangu Dr. Pusi yule pale, tulikuwa wakali, tukasema lazima kuwe na kipengele cha amendment. Sasa kwa nini mnaanza ku expect amendment? Huwezi kujua ya kesho na kesho kutwa, lazima tuweke. Tumevutana wameconsult haya, wamerudi, bwana sawa, tuweke. Kwa hiyo ibara ya 22 inasema, ibara hii inafafanua kuwa mkataba huo unaweza kurekebishwa muda wowote. Tumetumia muda wowote, anytime, kwa upande wowote, kuwasilisha nia hiyo kwa maandishi na kufikiwa kwa makubaliano ya pande zote, na kuwa hakuna marekebisho yoyote yatakayokuwa na nguvu pasipo kusainiwa na kuridhiwa na pande zote za mkataba. Ibara ya 23, muda wa mkataba na usitishwaji. Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii huko nako wanasema kwamba mkataba hauna ukomo, lakini silaumu kwa sababu understanding yao wanafikiri ndio tuko kule kwenye ule mkataba wa biashara, kwamba bwana nakupangisha gati namba 3 mpaka namba 7 na kukodisha hapa wewe. Sasa unapomkodisha si lazima useme muda, na kukodisha hapa kwa miaka hii, kodi utakayonilipa ni hii, makontena utakapokuwa unapakua unanilipa hivi, wazawa wangu, yani ndio mkataba wa biashara. Lakini sio huu, huku tumeweka tu kwamba wakaingie hiyo mikataba.
Sasa huwezi kuukuta huu ukomo, ukomo utakwenda kule. Kwa hiyo kifungu hichi, kwa hiyo kwa mfano labda kwenye mkataba wa biashara kule sasa wamekwenda, nitakupa gati namba 3 mpaka namba 7 kwa miaka labda 20, ambayo inaweza kuongezwa kwa miaka mingine 20 kwa mfano. Sasa hii huyu mama huyu inasema kwamba ibara hii inaeleza kuwa mkataba huo utakuwa na uhai mpaka pale itakapotokea moja ya masuala mawili. Moja, ile shughuli kule itakayokwenda kukodishwa, labda hiyo namba 3 imesitishwa, imeisha. Ni miaka mingapi kule? 8, na huu umeisha. Au hata hiyo 8 haijafika, kakosea kitu, ka breach, tunasema kafanya material breach, tumekwenda tumesitisha, tumeterminate. Labda mwaka wa 4 tu tumeterminate, inaenda kufa na hii. Sasa wewe kuna mtu mmoja anasema muweke ukomo. Kwa hiyo mimi nikiweka huku ukomo miaka 30, maana yake unanizuia mimi yule baada ya miaka 3 nisimsitishe. Aendelee tu mpaka miaka 30 hivi, haiwezekani, huwezi kuweka huku, unaweka kule kwenye biashara. Na wale wanaenda kuweka baada ya ile feasibility study kuwa imeshafanyika, analysis za kibiashara, tunaona gati namba 3 mpaka namba 7 huyu mpeni miaka hii, kodi atuletee hii. Ikiwa miaka 9, miaka 9. Sasa ya pili nasema kuisha kwa ule muda wa mkataba. Kwa hiyo ile miaka 9 ikiisha na hii imekufa. Lakini imeweka mazingira ya huu usife pale pale ghafla. Kwamba ule utaisha 9, lakini huu kuwe na ka period hapo, labda kuna haki za huyu na yule, kukamilisha mambo ya uondokaji. Basi yakishakamilika yale na huu unakuwa umekwisha. Ibara ya 25, kuanza kutumika kwa mkataba. Ibara hii inaeleza kuwa mara baada ya kusainiwa kwa mkataba huo, pasipo kujali majukumu mengine yoyote, mbili za mkataba zitachukua hatua stahiki kuhakikisha shughuli za awali za mradi zinaanza kutekelezwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pia ndani ya siku 30 kutoka tarehe ya kusainiwa zitaanzisha mchakato wa kuridhiwa na mamlaka husika ili kuwezesha utekelezaji pia wa majukumu ndani ya nchi. Ibara ya 20 na hii hapa kidogo nieleze, kuna watu wamesema kwamba hii imesainiwa tu lakini kazi zilishaanza. Kazi hazijaanza. Shughuli za awali ndio hizo tunazosema kwamba ile upembuzi ya kinifu wa maeneo wa hali halisi ya pale kabla hatujaenda kutengeneza mikataba ya biashara. Sasa nimekumbushwa baadhi ya vifungu pia nikakuwa vizuri nikavieleza. Ibara ya 5 ambayo ndio yule mwanasheria au sijui nani ambaye alikuwa anazungumza kwenye clip akisema kwamba hiyo ibara ya 5 ya alikuwa anatumia neno host government agreement wakati sio host. Yaani yeye alikuwa anazungumzia, anadhani huu ndio ule mkataba wa biashara, na alikuwa anazungumza kwenye mkataba wa biashara ni lazima hizo terms zijulikane. Amezungumza mambo mengi pale na akawa anachanganya concession, anacheza mle mle, wakati hii sio host government agreement. Lakini akasema kwamba bandari yote, anasoma nusu afu anamwachia yule dada Mtanzania mwenzetu akisaidiana na mtu ambaye sio mzao, wanaiattack United Republic of Tanzania. Nishangaa sana. Kwa hiyo alisema kwamba bandari zote amepewa, yani amepewa bandari zote. Sasa ibara ya 5 inafafanua mawanda ya kuwezesha utekelezaji wa ushirikiano kama ilivyoainisha katika kiambatisho cha kwanza cha mkataba huu. Kuna kiambatisho kule cha kwanza. Kwa hiyo kwenye kiambatisho cha kwanza kule tumemtajia maeneo. Unaweza kukidisplay.
Kwa hiyo tumeweka maeneo ambayo kama mamlaka ya bandari itaona inafaa, mnaweza kushirikiana naye. Kwa hiyo kuna maeneo pale yameainishwa. Nafikiri mwenzangu akifanikiwa kukifungua nitawapitisha, lakini kina ibara hii inaeleza kuwa, sorry, nimesoma tofauti. Ibara hii inaeleza kuwa DP World ya Dubai ndio itakuwa na haki ya kipekee ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi moja kwa moja au kupitia kampuni tanzu kama ilivyokubaliwa na mikataba ya uwekezaji kwenye maeneo yaliyoainishwa katika kiambatisho cha kwanza cha mkataba. Maeneo hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuendeleza na kusimamia na kuendesha gati la magari, hiyo ni ile besi zero. Alafu gati la mizigo mchanganyiko, ina maana besi namba 1 na namba 4. Alafu na gati la makontena, ina maana hiyo namba 5 na namba 7 katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo bandari ya Dar es Salaam sio yote, ni hayo maeneo. Kwa kadri TPA atakavyoona anafaa, wataingia mikataba ya utekelezaji ya kibiashara. Lakini pia vile kuendeleza gati la majahazi. Kwa wale waliofika pale gati la majahazi mtaliona hali yake ilivyo. Nataka aendeleze gati la majahazi na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambayo kwenye uendeshaji itaendeshwa na TPA. Maana ndio ubia, sio kwamba yeye anapewa kila kitu. Kuna maeneo mtasema wewe hapo utafanya hivi, mimi hii nitamalizia mwenyewe. Mimi nataka wewe ukae hapa. Kwa hiyo wao wanafanya business case na kuona namna gani watafanya. Kuendeleza na kuendesha eneo watakalopewa katika bandari kavu ya Kurasini, eneo ambalo wataona TPA wapi wanataka kuwapa. Wakishachagua hapa, basi watakubaliana na watawapa kwa muda gani, kwa terms zipi. Kuendeleza na kuendesha gati jipya la makontena litakalojengwa katika eneo la kupokelea magari na mizigo mchanganyiko na kuhamisha eneo la maegesho ya magari kwa kujenga jengo la ghorofa na kuhifadhi magari na kuboresha gati la magari na mizigo mchanganyiko kwa gati la makontena. Kusaidia kutoa mifumo ya kisasa ya TEHAMA itakayohitajika na TPA. Yaani TPA atakapokuwa anahitaji mifumo yoyote ile ya TEHAMA, na Mheshimiwa Rais anazungumza kila siku TEHAMA, TEHAMA, TEHAMA. Kwa hiyo watakapoainisha hayo mahitaji yao ya kitehama, basi ana wajibu sasa wa kuyafanya. Kutoa huduma za kibandari za kisasa katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuzingatia matumizi ya wateja wote, na kutoa mafunzo kwa watumishi wa TPA ili kuendesha bandari kwa ufanisi. Ibara hii pia inaeleza utekelezaji wa miradi hiyo utategemea ukamilishwaji wa mikataba mbalimbali.